Naibu Waziri Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Mheshimiwa Josephat Kandege amesema anatilia mashaka mikakati ya ujenzi wa miradi hiyo ambayo inagharimu kiasi cha shilingi bilioni 1.5 kila mmoja kutokana na kukosa mwelekeo wa kuanza kwake.
Kuanzia kuchimba msingi hata hichi ambacho anasema na hali ya ardhi huku, sidhani hata msingi kama umechimbwa kwa standard ambayo inatakiwa. Sasa kabla tujafika mbali huko tukaja tukaharibikiwa, hebu tustopishe kidogo, tukajifunze mambo mazuri kule. Tukija tuje na nguvu mpya, kasi ongezeke, tofali zifyatuliwe kwa wingi, ili hicho ambacho kitakuja kukamilika wananchi wetu wafurahie kwamba kwa spidi hii ambayo tunakwenda 1.5 billion itakuja inakutana fedha nyingine ambayo itakuja, bado hatujamaliza hii na bado majengo hayajakamilika.
Mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Dr. Alfan Haule akaainisha changamoto zinazokabili mradi huo wa ujenzi wa hospitali ya wilaya.
Hata wakandarasi ambao tungeweza kushirikiana nao, lakini watu wa TANESCO walituahidi tungepata umeme mwezi Desemba. Sasa hatukupata. Na wale ambao wana vifaa vyao wakasema hatuwezi kutumia jenereta kwa ajili ya kufyatua tofali. Kwa hiyo bado tuna, na jana tulikuwa na mkuu wa mkoa hapa alitoa maagizo kwamba umeme uje haraka ili kazi iweze kuharakishwa. Lakini kama ulivyosema, tumeona changamoto hiyo ya kutegemea mashine za wakandarasi. Na kama ulivyoagiza tununue, na jana pia tulikuwa tumekubaliana hivyo hivyo kwamba tununue walau mashine mbili. Hizo mashine mbili.
Changamoto ambayo ipo, japokuwa tunaambiwa kwamba wananchi wanashiriki Songa Mbele. Songa Mbele tayari wananchi wanagoma kuja kufanya kazi kwa sababu wanaamini kuna hela ipo na ieleweki inafanya kazi gani, hawataki kuja kusogeza tofali.
Japo kazi za kwanza wamefanya.
Japo kazi za kwanza wamefanya, lakini kwa sasa hawataki kabisa kusikia kitu kama hicho.
Halmashauri za wilaya tatu za Kalambo, Nkasi na Sumbawanga za mkoani Rukwa ni kati ya halmashauri 67 hapa nchini zilizoainishwa katika mpango wa mkakati wa ujenzi wa hospitali za wilaya kwa mwaka huu.